Glory to Jesus. How are you? Bwana Yesu asifiwe sana. A blessed Sunday to you. A glorious Sunday. We bless the Lord. Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Mimi ni Mama Taifa Evah Mwalili. Yesu ni Bwana, ameniokoa na ni Jumapili nyingine nzuri na natumai kwamba uko salama kabisa. This is just to encourage you, nikupatie preaching tu fupi tu ya leo, ni kuambia kwamba Mungu hujibu na kila neno ambalo linatoka katika kinywa chako lina nguvu sana, lina nguvu sana. Stori ya Lazaro iko katika kitabu cha Yohana 11. Yohana 11 inaongea kuhusu stori ya Lazaro, vile ambavyo alikufa na akazikwa na Yesu akaja akamfufua. Lakini kinachonipendeza pale mwisho mwisho, ukiangalia mstari wa 40 kuteremka mpaka 44, uone kitu ambacho Yesu alifanya, na wengi wetu huwa hatufanyi hivyo, na ndio maana unapata ya kwamba hata katika maombi yetu tunakosa kupata majibu vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, kwa sababu Yesu alipoenda pale kaburini alienda akiwa na lengo moja ya kwamba naenda kumfufua nani? Lazaro. Siendi story nyingi, siendi kucomplain, siendi maneno mengi, naenda tu kumwamsha Lazaro. Maanake kwake ni kama Lazaro alikuwa amelala, lakini kwa hao wengine walijua kwamba Lazaro ndugu yetu amekufa, na wakawa wanalia sana. So alipofika pale, Biblia inasema ya kwamba aliitana kwa sauti kubwa, "Lazaro, toka nje. Lazarus, come out." Do you know ya kwamba Yesu hakusema tu toka nje, come out? So who is coming out? Nani ambaye anatoka nje? Lazima angezungumzia yule ambaye alihitaji kusikia this sound, na yule ambaye alihitaji kusikia sauti hii si mwingine isipokuwa ni Lazaro. Ndio maana alikuwa specific, akatoa hiyo sauti, naye Lazaro akasikia, na hali ya Lazaro ikasikia, na Lazaro akatoka mahali ambapo alikuwa amezikwa. Nasema nini mwanaligi? Nasema hivi ya kwamba kila mmoja ako na, mimi niko na hali zangu tu ambazo nazijua, wewe uko na hali zako ama hali yako. Iite kwa jina leo. Kama ni migraine imekuwa ikikusumbua, iite migraine kwa kichwa, kwa jina. Kama ni ulcers, itana ulcers, ziite kwa jina. Kama ni shida ya kifinances, itana wewe finances zangu. Kama ni ndoa, ita ndoa yako. Yani ita hali yako kwa jina, iambie ibadilike. Call it by name.